Ujumbe unasema kuzitambua hila za adui au tambua mbinu za adui. Naomba fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 39. 7 hadi wa 12. Utaluka hapo, utasoma wa 21 na 23.
Tasoma Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Ndiyo.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Ah, sante Yesu. Ninawezaje kufanya jambo kama hili nikafarakana na Mungu? Endelea. Yaani kama hiyo Biblia ni ya kwako, wekea mstari hapo.
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, Lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Ndiyo.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Yusufu akakimbia. Hicho anachokikimbia, anaikimbia dhambi. Akamwachia nguo mke wa Potifa. Mstari wa 21.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Wow. Sante Yesu. Ndiyo, endelea mstari wa 22.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Ndiyo.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Wow. Bwana Yesu, wewe ni mzuri, rafiki mwema. Asante kwa ajili ya habari njema kabisa hizi ambazo Mungu umezileta kwa hii madhabahu. Ninaomba Bwana zikawe ni uzima kwa kila atakayesikia, na neema yako ikawe kubwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nipungie mkono wako juu. Yaani ninaposikia habari hizi ninasikia kulia, nasikia kumwambia Mungu karibu kwangu. Ujumbe ambao tunaenda nao, kuzitambua hila au mbinu za adui. Katika kipindi hiki ambacho Kengele imegonga ndani ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God juu ya moto wa uamsho. Ni muhimu sana kutambua hila za adui. Tumetangaza juu ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Usifikirie kama adui amenyamaza. Na tukigundua kama kuna mbinu za adui, ushindi tumeupata, mamlaka tumeipata. Kutoboa ni lazima tutoboe. Hata kama watashambulia huo mpango mkakati, hawataweza, kwa maana tumejua kwamba kusudi lililoko hapa ni baya, lazima tutatoboa. Lakini tusipogundua, tusipojua, hatuwezi kwenda masafa, hatuwezi kumletea Bwana mavuno. Moto hauwezi kutokea kwa sababu hila imetengenezwa, mbinu imetengenezwa. Watu hawawezi kwenda maili ndefu ya kumtumikia Mungu kwa sababu hawaoni. Wanafikiri wanaendelea na utumishi, kumbe adui amewekea mtego, ameweka hila, ametega mbinu. Wakati unaelekea mwishoni, unakuta uko mikononi mwa adui. Yani mahali popote alipo mtumishi wa Mungu, huyo Mungu anayemtumikia anakuwepo mahali pale. Yani chochote unakifanya haufanyi kama wewe, bali ni Mungu aliyoko ndani yako ndiye anayefanikisha yale mambo. Ukiona ofisi inabarikiwa, usianze kujiinua kwamba mimi ni mfanyakazi bora wa ofisi. Mtukuze Mungu unayemtumikia ya kwamba asante, umenipa kibali, ofisi hii haitafilisika. Endelea kuibariki, iendelee kuwa kubwa, hata bosi ajue ya kwamba hapa kuna mtu asiye wa kawaida, mali zangu zinabarikiwa kwa ajili ya huyo mtu. Na ndipo hapo atakapokuuliza wewe ni mtu wa aina gani, utasimama kama shujaa, utamwambia mimi ni mtumishi wa Bwana ambaye ninamuita Mungu kila siku kwa habari ya hii ofisi, ni lazima inabarikiwa. Kwa kupitia wewe Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa, Mungu anapewa utukufu. Piga makofi tafadhali.
Mambo muhimu matatu yaliyokuwa kwa Yusufu, na hata wewe ukiwa nayo yatakusaidia.
Jambo la kwanza, aliijua mipaka yake.
Yaani ukiona una house girl au house boy hajui mipaka, yaani nakwambia ni fujo. Unamfanya kazi hajui mipaka yake,
hiyo ni hatari. Yusufu alikuwa anajua mipaka
aliyonayo. Alijua ni kweli kabisa amekabidhiwa kila kitu kwa Potifa, lakini hajakabidhiwa mke. Kwa mke alikuwa na nidhamu isiyokuwa ya kawaida, alimheshimu kama bosi.
Na akaweka mipaka. Jambo la pili,
alikuwa anamheshimu Mungu kuliko wanadamu. Akamwambia yule mwanamke, ninawezaje kufanya ubaya wa namna hii nikamkosa Mungu? Yusufu anasimama anasema, ninawezaje kufanya ubaya wa aina hii nikamkosea Mungu?
Tafsiri yake ni nini?
Maana yake ninaweza nikafanya ubaya nikawaficha wanadamu na Potifa asielewe, lakini Mungu anayeona huo ubaya hauwezi kufutika machoni pake. Wapenda nisikilize, macho ya Mungu yana nguvu, yanatazama kila mahali. Hata kinachoendelea hapa anatazama. Hicho ambacho unawaza kwa moyo wako Mungu anakitazama, na ikiwa ndiye anayetazama, basi hatutawaza mambo mabaya, maana ni ubaya mbele za Mungu. Yusufu akasema hapana, ijapokuwa watu wote hawapo, lakini Mungu ananiona, siwezi nikafanya ubaya huu.
Kitu kingine alichokuwa nacho Yusufu, alikuwa tayari kwa lolote ili kulinda sheria ya Mungu.
Sasa dawa ya kugundua hila za adui
ni moja, kujaa Roho. Gonga na jirani yako, mwambie jaa Roho. Ndo naenda kumalizia hapo. Mwambie jaa
Roho. Ndo dawa ya kuzigundua hila za adui. Mtu yeyote hajajazwa Roho hawezi kugundua hila za adui. Matendo sura ya 16 mstari wa 16.
Tasoma. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi wagua, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Weka kapeti kidogo hapo.
Yani pepo wa uaguzi anaanza kupiga kelele, na hiyo kelele anaipiga sio mbaya. Anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria watu maovu yao. Sikiliza, hicho kitu kinazungumzwa sio kitu kibaya, ni kizuri, lakini sikiliza kilichoendelea hapo.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Yaani kama ameamuru kwamba utabarikiwa, hata kama utafika mahali kiwango cha kukanyagwa, yaani uko hapa chini unakanyagiwa, kila ukiinuka kuna mtu anaukanyaga. Elewa bado majira hajafika. Yesu akiachilia majira, unaanza kuinuka mwenyewe. Wakati wanaweka miguu yao wanafyatuka miguu, wakati wanaweka vitu vyao vinaachia, alafu Yesu anainua mtu wake, alafu taa ya Bwana inaangaza. Bwana anaachilia neema. Yaani kama walikulani, wanafika mahali wanasema hatuwezi kumlani mtu wa aina hii, wacha abarikiwe na Bwana. Yaani habari itakuwa huyu mtoto kabarikiwa, huyu hajalani.
Ule moto ushuke, ule moto.